Huku.
Huku sasa ndio nyumba ya Wanamakete ambao wako Njombe. Utofauti wa jamii hii ya Wanamakete, wana nyumba ya handaki ambayo labda kwa jamii zingine hatuwezi kuipata.
Nafikiri tukaione pia.
Wenyewe handaki ile pale, ile ni nyumba.
Unaizungumzia ni handaki ni ile pale.
Utaingia kule ndani comfortably na utakaa.
Na hiki hapa ni kihenge.
Hiki ni kihenge, ni sehemu ya kuhifadhia mazao.
Mmelima mazao yenu yanakuwa yanakaa hapa.
Umevuna mahindi, umeyakuchua, unaweza humu unahifadhi humu. Na inajengwa haina mlango, ukitaka kuweka unanyanyua hiki unatoa, utaweka mazao yako then utafunika. Lakini pia ni sehemu nzuri ya kuhifadhi mazao na hayaharibiki kwa muda mrefu.
Sasa nimeona hapa kuna nyumba inaitwa Saka. Hii ni nyumba ya wasichana. Hii nyumba msichana akivunja ungo huwa hapaswi kulala kwenye nyumba ya wazazi wake, ila kwenye saka kama maandalizi ya yeye kuolewa. Ni nyumba hii hapa.
Ndio.
Bwana bwana.
Ndio huku sakani.
Sakani bwana, binti unakuwa kimeingia basi.
Ndio, unakuwa na nyumba yenu ya pembeni.
Kimeingia sakani.
Okay.
Mimi siwezi tena kuingia, nitavunja tumefika sakani.
Hodi hodi sakani. Usije sasa.
Sasa mimi siji, mimi naishia tu nje.
Yeah.
Hatimaye bantu Kimi kaingia sakani bana.
Niko katika maandalizi ya kuolewa. Yeah. Nafikiri huku hakuna, huku kwa kweli hakuna vingi.
Na huko unaonaje?
Natamani nije kuelezewa ni jambo gani ambalo lilikuwa linatendeka huku, kama ni kulala peke yake ama Aha. Nyumba nyingine tumeziona kule, kunakuwa kuna majiko, kuna mikeka, kuna vifaa tofauti tofauti.
Ndio. Ya majiko, nyumba nyingi zinawekwa jiko. Kwa mfano sehemu ambayo wanatakiwa kuwasha moto. Ofuza hii jamii, kwa mfano watoto wakijitenga, wakikaa pembeni.
Yes.
Kama watoto wa kiume, jamii nyingi wakifikisha miaka 13 wanahama kwenye nyumba yao. Na kwa hii jamii sasa watoto wa kike nao wanakuwa kwenye nyumba yao. Lakini ilikuwa wanakula pamoja na familia kwenye nyumba kubwa. Lakini kutenga katika nyumba yao na kuwasha moto, kwa sababu maeneo hayo ni ya baridi. Lazima kuweza kuipasha nyumba, kupata joto katika nyumba, wanaweka jiko, moto unakuwepo. Yeah. Kwa hiyo ni kwa ajili ya kulala, yeah, wanakuja tu huku kulala, lakini kula watapikia kwenye nyumba kubwa, watakula pamoja then wanakuja huku kulala.
Kwa hiyo hii ilikuwa ni kwa ajili tu ya kulala. Lakini madirisha mbona madogo sasa?
Na watoto wa kiume pia.
Unaona hewa?
Ya nyumba nyingi sana za zamani, hata katika nyumba tulizopita unakuta madirisha ni madogo.
Yes, ni kweli.
Ilikuwa ni sehemu mojawapo ya usalama. Lakini pia kwa jamii zingine kama ambavyo nimesema hali ya hewa ni ya baridi sana. Kwa hiyo wanakuwa wanaweka pia madirisha madogo. Ya, kwa jamii zingine utaona kwa sababu ya usalama. Ni rahisi kumwona adui akiwa nje ukiwa ndani.
Na hii
Na ukiacha swala madirisha madogo, hii ni sketi. Yeah.
aha.
Hiki ni kisketi ambacho kimenaniliwa.
Walikuwa wanavaa sasa.
Yeah, wanavaa kwa na kwenye ngoma nadhani umeona zikitengenezwa, yes, na mavazi mengine ya ngoma.
Sawa. Hii ndio nyumba ya Saka hii, ambao mabinti ambao wamevunja ungo walikuwa wanakuja wanajitenga huku kama maandalizi ya kuolewa.
Yeah, na nyumba yeah. Isaka, nyumba ya watoto wa kike.
Na kama tulivyomsikiza hapa
Sasa Kimi, mimi naomba nikupokee. Umetoka sakani. Hapa panaitwa Ngumbwe nilipo mimi.
Gumbwe.
Hapa ni Ngumbwe. Hapa walikuwa wanakaga watoto kipindi hiko, hasa kipindi cha baridi, unaelewa, pamoja na masuala ya kukwepa masuala ya usalama.
ST Bongo, nyumbani kwanza.